Tarehe 10 Novemba mwaka 2025 nilifanikiwa kuyapata mazungumzo ya ana kwa ana baina ya mwandishi Sizia Sports na mlinzi wa kushoto Khadim Diaw, ambaye Hans Raphael nimeona ameposti hapo jana kwamba anasema leo huenda ikawa ni deal done, kwamba ni mazungumzo ambayo yamekamilika baina ya pande zote mbili, wasimamizi wa mchezaji pamoja na klabu ya Simba. Mimi nilifanikiwa kupata uhakika wa taarifa ambazo zinamhusu Khadim Diaw takriban miezi miwili nyuma. Ni kwamba Khadim Diaw aliweka bayana kwamba yeye yuko tayari kusaini Simba moja kwa moja, yani ikitokea Simba wanamfuata yuko tayari kusaini moja kwa moja. Tarehe 11 mwezi wa 11 mimi nilidondosha video kwenye jukwaa langu nikiwa namzungumzia Khadim Diaw, na ile title ya ile video niliandika hivi: Khadim Diaw yuko tayari kusaini Simba leo. Khadim Diaw yuko tayari kusaini Simba leo, ndiyo title ya video ambayo niliandaa kwa ajili ya kile ambacho nilipata uhakika wa kukiona, wa kukiweka kwenye mikono yangu kuhusu Khadim Diaw. Sasa ukijaribu kutizama kwa mujibu wa kile ambacho Khadim Diaw alikiweka bayana, ni kwamba kitendo cha kusema kwamba niko tayari kusaini, yaani Simba wakinifuata niko tayari kusaini directly, tafsiri yake ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana hapa ni kwamba Simba ndiyo chaguo pekee na ndio option kubwa ambayo anaiona kwake. Yaani ni kama vile ni mchezaji ambaye inawezekana ikaja interest sehemu nyingine yoyote, lakini kama Simba Sports Club watakuja kulingana na maelezo ambayo aliyaweka bayana, yeye hana hiana, atasija kandarasi. Na ndio maana ukijaribu hata kuangalia follow up ya kile ambacho kimetokea kwa Khadim Diaw mpaka kuelekea siku ya leo ni kwamba mazungumzo literally na wasimamizi wa Khadim Diaw kutoka kwa Simba amechukua siku moja tu, yaani ni juzi jana wamefikia makubaliano. Taarifa zinadai huyu ni mchezaji ambaye inatarajiwa pengine kuanzia leo akawa ameingia na akawa anasaini kandarasi katika klabu ya Simba Sports Club kama sehemu ya done deal ambayo itakuwa imefanikiwa mara baada ya mazungumzo ambayo yalikuwa yamekamilika. Lakini kwa ujumla tukijaribu kumwangalia Khadim Diaw, nafikiri wako baadhi ya watu ambao wamewahi kuona performance zake. Kwa wale ambao walibahatika kutazama AFCON iliyopita, walimuona akiwa na kikosi cha timu ya taifa Mauritania, na miongoni mwa michezo ambayo alionyesha kwa kiasi kikubwa sana uwezo wake ni katika mchezo dhidi ya Algeria, mchezo ambao alikutana na mawinga wenye uwezo mkubwa, mawinga ambao wanacheza Ulaya, kina Adam Ounas, kina Riyad Mahrez, na alipiga lock up vizuri upande wa kushoto. Ile mechi Mauritania walifanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Miongoni mwa performance zake nyingine bora ni performance katika mikondo miwili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita dhidi ya Al Ahly home and away. Of course walipoteza michezo yote miwili, Al Hilal Omdurman goli 1-0, goli 1-0, lakini miongoni mwa wachezaji ambao rating zao za kiulinzi zilikuwa kubwa sana kutoka kwa upande wa Al Hilal Omdurman ni Khadim Diaw. Personally alikuwa na best performance mwisho wa siku, na hata kwenye hatua ya makundi walikutana na Mazembe, alikuwa na best performance licha ya kwamba matokeo kwa ujumla hayakuwa mazuri kwa upande wa Al Hilal home and away, lakini miongoni mwa standout performance zake zilikuwa ni hizo. Alikuwa na wastani wa kushinda mipambano yake na kurudisha mpira kwenye himaya yake takriban mara 14 kwenye kila mchezo. Miongoni mwa sifa zake kubwa, Khadim Diaw ni mlinzi ambaye ni ngumu sana kumpita kwenye 1v1. Kitakwimu inaonekana ni mchezaji ambaye uwezekano wa wewe kumpita kwenye tukio la ana kwa ana halizidi asilimia 25. Ni defensive monster, ukikutana naye ni ngumu sana kumpita. Then ni mlinzi ambaye rekodi yake kama mlinzi iko clean, yani sio mlinzi ambaye anapata kadi za kiholela. Miongoni mwa vitu ambavyo pia vinafurahisha wale ambao wanatamani kuwa naye ni kuwa na uwezo wa kufanya kazi ya kiulinzi bila ya kuiweka matatizoni timu yake. Ni huyo mchezaji ambaye unamwona kabisa ana hizo ability, lakini mwisho wa siku huyu ni mchezaji ambaye ukitaka kujua uzuri wake alishakuwa mpaka kwenye orodha ya walinzi wa kushoto ambao Al Ahly walikuwa na wahitaji kwa ajili ya kwenda kurithi nafasi ya Ali Maaloul katika kikosi chao. Just imagine. Na taarifa zinaniambia mpaka kuelekea msimu uliopita kulikuwa kuna ofa za kushindana baina ya Al Ahly pamoja na Esperance Sportive de Tunis. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Ni huyo mlinzi ambaye hata kwenye level ya kibara ni mlinzi ambaye yuko highly rated, kutakiwa mpaka na kina Esperance pamoja na kina Al Ahly, na kuonyesha ni kwa kiasi gani huyo mchezaji uwezo wake ulivyokuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kuweza kumpata kama mchezaji huru hivi sasa kwa upande wa Simba, ukiniuliza mimi ni bonge moja la bagi.